Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami mtapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa kihistoria mara 28 kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara, pamoja na kuweza kuzungumzia kwamba ndio mabingwa ambao waliweza kuchukua msimu uliopita pasipo na kuweza kufungwa mchezo hata mmoja, huku akiweza kutimiza unazungumzia mwaka mzima pasipo na kuweza kupoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo rekodi zinakuwa ni nyingi ambazo Young African anazidi kuziandika na kuzidi kuweza kuziweka ndani ya soka la Tanzania. Unafahamu pia ameweza kuchukua kombe la ngao ya jamii mara mbili mfululizo baada ya kuweza kumpiga mtani wake, nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club mara mbili. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Yanga inazidi kujitanua zaidi. Sasa unafahamu ligi kuu ya Tanzania bara tayari ishaweza kuanza na hii ni raundi ya pili kwenye mashindano haya ya ligi kuu ya Tanzania bara. Yanga ni miongoni mwa watu ambao wapo pia katika nafasi nzuri. Sasa hivi anashika nafasi ya 4, ikiwa tu ni tofauti ya magoli tu ambao wanapishana kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Yanga anaingia uwanjani kucheza mchezo mwingine wa ligi kuu ya Tanzania bara, mchezo muhimu kabisa, mchezo wa kutafuta alama tatu. Gemu iko ngumu kweli kweli, anakutana dhidi ya Coastal Union ya Tanga pale Arusha, na unafahamu kwamba ndio uwanja ambao wanatumia kwa sasa baada ya viwanja vingi kuweza kufungiwa na shirikisho pamoja na bodi ya ligi baada ya kuweza kufanyia uchunguzi na kutokukidhi vigezo vya kutumika katika ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo wanarudia ule uwanja ambao walicheza mechi iliyopita na Polisi Tanzania hapo Arusha. Sasa Coastal Union unafahamu kwamba mchezo uliopita waliweza kukutana kwenye fainali ya Azam Sports Federation Cup, kombe la FA, ambapo walitoka draw ya 3-3 wakaenda kwenye mikwaju ya mapenati ambapo Yanga alifanikiwa kwenye hilo na kuchukua kikombe cha FA. Sasa Yanga anaingia uwanjani kucheza ligi kuu na kocha Nasreddine Nabi ameweza kutangaza kikosi chake ambacho kinachoanza kwenye mchezo huo, huku golini akiendelea kusimama Djigui Diarra screen protector, moja kati ya magolikipa ambao msimu uliopita waliweza kuchukua kiatu ama tuzo ya golikipa bora baada ya kuweza kumaliza akiwa na clean sheet nyingi, yani kutokufungwa kwenye michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo atakuwepo golini. Beki namba 2 atakuwepo yupo Djuma Shaban Sudaya Bemba, unafahamu bora wake, moja kati ya beki ambaye ana uwezo wa kupandisha mashambulizi na kuweza kurudi kuja kukaa kwenye nafasi yake. Huku beki namba 3 Hussein atakuwepo si mwingine bali ni Lomalisa Mutambala, unafahamu bora wake, moja kati ya beki ambayo pia ina uzoefu wa kutosha kupandisha mashambulizi na kuweza kurudi. Alikuwepo kwenye mchezo uliopita na huu mwalimu kaamua kumpa nafasi ya kuanza. Huku beki namba 4 atakuwepo yupo Dickson Job, unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambaye anajituma kweli kweli, kijana mdogo lakini shughuli yake ni nyingi. Huku beki namba 5 atakuwepo Yannick Bangala, amekuwa na mwendelezo mzuri kwenye safu yake ya ulinzi akiwa na kina Dickson Job na wengine kibao. Huku beki huku nazungumzia namba 6 atakuwepo Yupo Alidi Aucho, unafahamu bora wake, Dr. fundi wa mpira wanapenda kumuita hivyo wenyewe. Huku unazungumzia namba 7 atakuwepo si mwingine bali huyu unazungumzia ni BM3 Bernard Morrison, ameamua leo kumwanzisha kwenye mchezo huu. Huku unazungumzia namba 8 atakuwepo Sure Boy Abubakar Salum, ameweza kuchukua nafasi ya Gaeli Bigilimana ambaye alianza kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo Sure Boy ameweza kuanza kwenye mchezo huu. Huku unazungumzia namba 9 atakuwepo hivyo Fiston Kalala Mayele, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kweli kweli. Huku namba 10 atakuwepo nazungumzia Azizi Ki, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kweli kweli kwenye usajili ulioweza kufanyika dirisha hili la usajili. Huku namba 11 atakuwepo kijana Dickson Ambundo ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri kwenye viwanja hivi ambavyo vinaleta changamoto. Yeye ndio fundi wa viwanja hivi ambavyo ni vibovu kwenye kuweza kucheza ule mpira wa kuweka mpira chini. Amekuwa ni mpira wa kumwaga majalo, unafahamu mpira huo. Kwa hiyo ndio kikosi cha Yanga kinachoanza dhidi ya hawa, nazungumzia Coastal Union.